Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba kwa sasa wanaofanya usajili kwa umakini, ambapo Simba wanafuata maelekezo ya kocha mkuu. Hapa tukienda kumwongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye anaangalia maeneo ambayo kwa upande mwingine yameweza kuwa dhaifu katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo kwa upande mwingine moja kwa moja alitoa mapendekezo yake, kwa hiyo na wachezaji wake ambao waliona wamefanya vizuri ndio ambao waliweza kuwapendekeza, na moja kwa moja tunashuhudia wamesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa fahamu bado usajili ndani ya klabu ya soka ya Simba haujaisha kwa sababu kuna michuano mikubwa ya CHAN ambayo inaendelea. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaonyesha viwango bora, basi moja kwa moja wanasajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Ikumbukwe kwa wachezaji wa kigeni tayari dirisha lishafungwa. Kwa hiyo kwa sasa kilichosalia ni wachezaji wazawa ndio ambao wamesalia kusajiliwa, na ikumbukwe Simba tayari washafunga hesabu ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wameweza kuwasajili msimu huu. Sasa turudi katika wale wachezaji wazawa ambao bado Simba wanawaangalia na wengine tayari wameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Miongoni mwa mchezaji ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni golikipa namba 1 wa klabu ya soka ya JKT Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Yakubu Suleiman. Fahamu Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye alijiunga na klabu ya soka JKT Tanzania msimu wa mwaka 2024 2025. Golikipa huyu tunaona tokea ajiunge na klabu ya soka JKT Tanzania amekuwa na msimu mzuri na kuweza kuvivutia vilabu vingi, na JKT Tanzania tunaona waliweza kumwongezea mkataba mpaka mwaka 2028, lakini Simba wakaweza kuingilia dili hilo kwa sababu ukiangalia magolikipa ambao wamesalia ni Ali Salim, ni golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abel sambamba na Musa Kamara Pimpini, kwa sababu Aishi Manula ameondoka, Ali Salim Katoro naye pia ameondoka. Kwa hiyo ni lazima watafute golikipa mwingine mzao ambaye atakwenda kusaidiana na magolikipa hao mawili. Kwa hiyo Simba wamevutiwa na uwezo wa golikipa huyu Yakubu Suleiman ambao ameuonyesha msimu uliopita, bila kusahau katika kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Kwa hiyo mazungumzo yamekwenda sawa, kwa hiyo dili hili limekamilika kwa asilimia 90. Muda wote kuanzia sasa Yakubu Suleiman atatambulishwa kama golikipa mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiachana na golikipa anaofahamika kwa jina la Yakubu Suleiman, basi Simba tunafahamu wote katika eneo la beki wa katikati waliweza kuachana na beki anaofahamika kwa jina la Hussein Kazi, lakini Simba wakaendelea kuibomoa JKT Tanzania kwa sababu tunashuhudia waliweza kufanya mazungumzo na beki kitasa Wilson Nangu ambaye amekuwa na msimu mzuri ndani ya JKT Tanzania msimu uliomalizika. Wilson Nangu ana uwezo wa kucheza kama beki namba 5, beki namba 4, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 6. Kiufupi anaweza ni kiraka, yani tukisema kiraka ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba nyingi anapokuwa uwanjani. Beki huyu Wilson Nangu kwa upande mwingine tunaona kwa sasa yupo katika michuano ya CHAN na ameendelea kuonyesha kiwango bora katika mechi ambazo ameweza kupewa wakati timu ya taifa ya Tanzania inapocheza. Sasa Simba waliweza kuvutiwa na beki huyu na kuweza kufanya mazungumzo na JKT Tanzania kwa sababu beki huyu naye pia aliongeza mkataba kuendelea kusalia ndani ya JKT Tanzania. Kwa hiyo Simba wameweza kutoa fedha ambazo zimeweza kuwashawishi JKT Tanzania kuweza kuamua kumuuza mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Wilson Nangu. Kwa hiyo Simba wameweza kuchukua wachezaji wawili muhimu katika kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, yani golikipa Yakubu Suleiman sambamba na beki kitasa, hapa tukienda kumwongelea Wilson Nangu. Lakini wa Simba wametoa fedha sambamba na kutoa wachezaji watatu wao kwa mkopo ambao watakwenda kujiunga na JKT Tanzania. Miongoni mwa wachezaji watatu ambao Simba wameweza kuwatoa kuna majina manne ambao wamewekwa mezani. Kwa hiyo watatu watakwenda kuchukuliwa na JKT Tanzania, wao wenyewe wachague, ambapo jina la kwanza ni Ladack Chasambi, jina la pili ni Saleh Karabaka, jina la tatu ni Awesu Ali Awesu na jina la nne ni Valentino Mashaka. Kwa hiyo katika hao majina manne, mchezaji mmoja tu ndiye atasalia Msimbazi. Sasa tuambie eneo la comment katika majina haya manne, je, ni nani unatamani kumuona akisalia katika haya majina manne? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.